Ikamua viungo. Samaki, samaki, samaki. Wateja leo vipi? Mama mkubwa, samaki huko. Samaki. Njoo uone. Njoo uone, kuona bure. Sawa, kuona bure, njoo uone basi. Njoo uone mama.
Toka.
No, wateja leo vipi? Au mwisho wa mwezi wako ngapi kwani? 26. Samaki, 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 samaki. Samaki, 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 samaki. Samaki wa maji chumvi. Ngoja, ngoja mama, ngoja, ngoja. Pole mama. Inuka simama. Mama. Mguu umechoka. Pole. Ni hapa kwenye goti au hapa? Eh? Pole mama yangu eh. Pole mama. Ngoja. Vumilia. Eh? Vumilia. Vumilia mama. Basi. Kwenu wapi? Kwenu wapi mama? Kwenu wapi? Kwenu wapi? Mama, kwenu wapi? Kwenu wapi? Wapi? Unapajua? Unapajua? Njia unajua? Pole. Basi. Ngoja, ngoja, ngoja basi mama. Pole mama. Twende mama. Nani mkono peleka huko mama. Eh. Hivyo.
Mzee mwenzangu, kwanza pole sana.
Asante sana.
Maanake mvua inanyesha, lakini umefanya ungwana ukamleta binti yangu mpaka hapa.
Na
Mimi sina cha kukulipa wewe ndugu yangu.
haina tatizo. Na kingine ni kwamba tulikuja kweupe tu. Tukafunga huko. Sasa Mungu naye bwana ana mambo yake. Sasa kwenye kwenda kuja kwa mvua ilipotokea ndio maana tumeloa.
Pole sana.
Asante sana. Sekera. Hakujaroa. Na begi yako.
Sasa bwana, kazi ulifanya kusema.
Ndio.
Huyu ingekuwa wewe ndio angeokotwa na wahuni akafanywa mambo mabaya mabaya, lakini wewe umemleta mpaka hapa. Mimi nakupa bwana hongera kubwa.
Asante. Zawadi huwa inapokelewa, huwa haikataliwi. Lakini pia tunakuwa nimeridhia. Ila nirudishe tena. Hapana.
Hapana, mimi nimeridhika.
Kweli kabisa. Hapana. Mimi nimeshapokea. Lakini mimi pia nakupa. Mimi pia ni mzazi. Na mimi pia na watoto. Linaweza likaja kutokea. Nawe wangu kwa msaidia. Wote ni wanetu. Kweli. Na mimi ili niweze kuwa na furaha, naomba upokee kwa roho.
Kwa hiyo umeridhika kweli.
Nimeridhika kweupe sana. Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Lakini mimi siko radhi bwana.
Hapana, rizika. Rizika kwa kweli. Na Mungu ana shani yake.
Naomba nikatoka ndani mpaka
Mimi naitwa Jongo Dume na Mbegu. Muuza samaki wakubwa sana. Lakini hapa huwa napita pita hapa. Nauza samaki sio napitia mfanyakazi.
ndio maana nasikia samaki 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 anaimba hivi.
Yes. Samaki. Wale basi. Nakuletega samaki.
Asante.
Biashara jana zile. Sana. Ukisema samaki leo kwa mjanja, samaki leo kwa mjanja. Yaani maana yake samaki leo kwa mjanja. Samaki waja kwa bwe, wala samaki waja kwa bwe. Yaani samaki wajana kwa bwe. Tena.
Ujanja wa biashara.
Uje tabia sana. Sasa basi mimi nashukuru.
Na mimi vile vile nashukuru.
Basi asante.
Asante sana.
Sekela mwanangu, tutakuona kesho. Bwana pole na wewe.
Bwana dume la mbegu, huo ndio udugu. Sasa tunajenga udugu.
Nitakuja kuona.
Ukipita piga hodi pale, njoo.
Asante. Nashukuru.
Ruhusa.
Asante sana.
Uje unione ndugu yangu.
Asante.
Mimi nimesuruzika roho nyeupe kwa leo.
Asante sana. Kwa heri. Haya, nitakuletea zawadi ya samaki kesho. Haya bwana.
Haya, asante.
Ugua pole.
Haya, asante.
Haya.
Chumvi na nani na ndimu. Hebu shika bwana. Hivi matemate tu ili mradi upate chumvi. Shika basi kwanza bwana mkango. Yaani wakati wa kula tu yani maneno tu jamani, yani kula unajua ni nani hii? Suna. Ah. Umeshiba. Kama umeshiba nenda kacheza njoo. Kwa mwana.
Hivyo hivyo.
Matonge yote makubwa manake
Kwa mwanangu ni hapa. Baba kambale, mtoto kambale, mama kambale, ngoma draw mwanangu kula chana na babako.
kwa sababu mmeshiba ndio mnaenda kula.
Leo ulikuwa umeona.
Unajua nyinyi mmeshiba na mnafanya fujo. Oh.
Kwa sababu sasa mwenyewe. Watu jinsi gani wanakula.
Kwa mmenikomoa sababu nyinyi mmekula.
Utajua mwenyewe.
Mama huyo. Pokea. Marhaba mama mzima.
Mzima.
Pole na masomo.
Asante.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi naomba weka bidii sana katika masomo. Ndio urithi mzuri ambao mzazi anamwachia mwanawe. Usione baba na majumba na magari, ana vita kila kitu. Lakini urithi mkubwa wa mzazi anatakiwa kumpa mwanawe ni elimu. Umeelewa mwanangu? Maana mali bila daftari hupotea bila ya habari.
Fahamu bila habari.
Mali bila daftari hupotea bila habari. Kingine mwanangu ninachokuhusia. Sasa hivi wewe unasoma, akili yako yote ikae kwenye masomo. Sio siri mwanangu, hata kama ukiolewa huna elimu mwanaume atakunyanyasa. Lakini ukiwa na elimu yako. Asante mwanangu. Haya, masomo mema eh?
Nakuahidi baba nitasoma.
Haya, ila bahati mbaya mwanangu, leo kidogo biashara imekuwa mbaya. Samaki leo nimerudisha faida tu.
Sasa nilikuwa naye.
Kwa hiyo siku nitakupa kama yupo nyumbani.
Yupo nyumbani na kesha
Basi nitamuona. Aha, ngoja nitamuona.
Haya.
Haya mwanangu.
Haya baba, asante.
Masomo mema eh?
Haya.
Asanteni eh? Haya asante.
Tatizo lako dadangu, wewe sio muelewa. Sasa huo pumbavu wako, haki ya Mungu nakwambia tutakuja kujuta mwaka ujao.
Tujute kwa lipi? Mwenye haki nani? Mimi, wewe au Sekela?
Unasemaje?
Hujanisikia? Matangazo ya vifo rudie rudie tu.
Dada, sote sisi tuna haki. Mimi nina haki, wewe una haki na Sekela ana haki. Lakini tambua kwamba Sekela ni binti mzuri, ni binti mrembo. Wakati wote Sekela anaweza akakupata wewe. Je, huoni kwamba hizo mali zote zitakwenda chini ya mumeo? Mimi na wewe tutaambulia nini hapa? Ndio maana nakwambia tumia akili zako, jiongeze.
Huwezi kunishawishi.
Unasemaje wewe?
Unishawishi kitu juu ya hilo.
Dada, sikiza nikwambie. Mimi sina haja ya kukushawishi wewe kama unavyofikiria. Siku nitakayeamua kufanya langu, haki ya Mungu na hapa, si macho yako wala si mdomo wako, si miguu yako, si mikono yako kitakachoweza kunishawishi mimi nisifanye nalo kusudio.
Ati afe kafa mtume.
Nini?
Nini wewe mbona hivyo?
Lakini mwanamke mbona mkorofi hivyo? Haya niambie.
Sasa nini mwanangu, kitu gani tumeongea nini ndani eh? Lakini mbona mzee mkorofi namna hiyo pale kusikiza wenzio? Eh?
Hivi mke wangu usiku kucha tunalala wote mimi na wewe. Huzungumzia habari hizo nataka kuondoka. Tachelewa samaki mke wangu feri lakini.
Wewe mzee nguo. Mtoto atakwambia ulikisikiliza.
Nini? Hivi chips wewe nikwambia kwamba wewe nyumba tatu kuhamisha. Tena hizi nguo za sikukuu nilikwambia mwanangu hizi nguo hizi. Toka nimekununulia sikukuu zinakata mwilini tu, zinafuliwa usiku, zinakauka mwilini maana yake nini? Mimi sikukuu sikununulia zingine. Umeelewa? Sina hela.
Unajua mzee una matatizo sana.
Yep.
Unajua mzee una matatizo wewe. Eh?
Yep mke wangu.
Mara mwisho mnunulia mtoto nguo.
Ah. Sina uwezo.
Naomba nisikilize. Huyo Claudia mara mwisho mnunulia nguo lini? Eh? Mbona kuta na makapi ya madagaa, masamaki, kitu gani lakini mtoto wako asipokula lako ale nani? Mbona mtoto wako nguo unaanza kumsimanga chips tu unaongea, nguo unaongea.
Hivi mwanao kila anachokitaka basi unampa.
Si kama na mtoto. Wewe na mtoto mwingine zaidi ya huyu.
Maana mtoto, maana mtoto kuna kitu atakitaka kwako utampa.
Ndio. Mzee wewe. Mzee unazeka vibaya wewe.
Ah. Sio nazeka vibaya.
Mzee nguo angalia.
Nitaleta haya. Kwa nini?
Mkorofi wewe.
Kwa nini niliwaambia kama
Eh, basi. Wewe. Ah, nenda utoa samaki wako ambao una faida. Wewe hela zako la nani kama hela mtoto wako?
tunatiana nuksi asubuhi asubuhi mke wangu, lakini kwa nini kilemba kama mkola?
Wewe sikiliza nikwambie.
Ah.
Huo uzee wako huo na mtoto ndo baraka katika nyumba. Anapokuomba ndio ukienda samaki unamaliza. Sasa lalo Mungu atakula ni masamaki yote atabaki.
Na ndio unalala na njaa. Mimi sina kula chips na kula hotelini kwa matilie. Mna wazimu wewe na mwanao. Nyama kubwa ni. Pole ndugu yangu.
Ndio meno
Sawa. Haya kutoka jana hela.
kaja na polisi. Kwa kama hivi.
Na ndio msimu wake.
Hapana. Huu mtego hapana, mtego huu. Hapana, funga. Funga bwana, huu mtego hapana, haiwezekani bwana. Yes, ana ndugu zake. Ana dada yake, ana mdogo wake kiume. Hata haiwezekani hata kuniua mapema mama, hapana. Mimi nitauza samaki wangu. Hasa kwa ndugu zake kwa mimi rafiki tu, rafiki tu, rafiki gani huu? Hapana, urafiki wa mashaka huu. Sikubali, funga nipeleke ufukuani. Mimi sikubali. Sasa ndugu zake mimi ni muue bwana, hebu fungua hapo. Kweli. Mimi nitabaki na kangaroo kuuza samaki. Pole sana.
2 weeks. 2 weeks.
Tuwe kitu moja, tuwe kitu mbili, tuwe kitu tatu.
Wiki mbili baba.
Mbili.
Yeah, nitakaa wiki mbili.
Ah, sawa. Wapi vile? Unakwenda wapi?
Mzee. Bwana.
Bahati. Dada. Wewe mbishi wewe. Na ubishi wako sijui wewe usije umezaliwa na nani sijui wewe.
Ubishi gani?
Yale mambo yanataka kutimia sasa. Na mahali ya yao sasa anataka kuwa dada.
Una maana gani kusema hivyo? Awe wewe.
Kwani umefanya nini? Nenda kabadilishe nguo zako. Usimzuie mtu. Unaniotea nini mimi? Ondoka. Ondoka. Sekera.
Subiri kwanza tutembee kwanza. Bwana wewe unataka kula ugali hapa bwana.
Wewe umewahi. Foleni leo.
Tano. Tatu. Tula. Hivi viatu hivi 3000.
Nipe 5000 basi.
Basi 3000.
Wewe ni 5000.
Yangu nimechoka sana.
Pole.
Asante, habari za hapa?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba mzima.
Mzima kama unavyoniona hapa naendelea kusuka mikeka yangu.
Kaode kwa?
Kabla anacheza huko na wezie.
Unaona kina Chacha?
Sasa mume wangu atacheza na watoto gani zaidi ya Chacha?
Ah, tunakula nini?
Mume wangu la kuuliza. Mimi humu ndani mimi na mwanangu Kaude tunakula kitu gani ambacho kizuri kusema tunakula nini?
Ina maana toka asubuhi ya mjana.
Asubuhi tumekunywa uji wa dona tena wa chumvi mume wangu. Utafikiri tumeenda kukata vimeo watu wote humu ndani. Eh? Tiana huu tumekula ugali wetu na mlenda watu la tula. Eh? Huyo papa kumpata kwenye mlinde. Si uliwatia hapo kwenye mfuko ukaenda ukaficha huko. Maisha gani ya mume wangu?
Tena mke wangu bwana, tumshukuru Mungu kwamba mpata riziki. Kuna watu toka wameamka asubuhi mpaka sasa hivi hawajui hata huo uji watu wapata wapi mke wangu. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Haya,
Sasa wewe unasema mke wangu, wewe unauza samaki, sasa tu samaki uliona wapi fundi seremala kalala katika kitanda kizuri? Au fundi mjenzi akajenga nyumba yake nzuri ya kulala? Au fundi cherehani akakosa kuwa na viraka?
misemo tu hiyo mume
Kukaa karibu na mahakama ndio kujua sheria, au kukaa karibu na dawati la mwalimu ndio kupasi mtihani, au kukaa karibu na godown ndio kigezo cha kupata kazi haraka. Anaweza kapata kazi mtu wa Disunyala, wewe mtu wa Mlazinyala huko uko pale pale kwenye kile kiwanda usipate kazi. Nafikiri mke wangu naongea ni uongo.
Na kweli tuko mahakamani.
Haya, 1000 ifanye maarifa mke wangu. Tule. Fanya maarifa tule.
Mzee Jenguo unasema?
Alfu hiyo fanya maarifa tule.
1000 mzee Jenguo?
Ina maana hiyo kikuta imetoka chini huwezi kuokota sababu ndogo. Fanya maarifa mke wangu tule, sawa? Sawa.
Kaude! Kaude! Mama, njoo. Sikiza nikwambie. Kwa chini sasa tumkomeshe. Nenda kuweka chini. Na usirudi hapa. Tena kimbia kabla hajakuona. Pita huko. Nenda. Unasikia?
Mama Kaude! Mama Kaude!
Nakuja.
Sasa muda wote nimekupa ukaenda kuhangaika sasa tule.
Nenda usirudi, nenda.
Wanawake Kiswahili bwana.
Nakuja mume wangu.
Kaka. Humo ndani maji yamepungua ya bata ndo hapo unayauza.
Aha. Basi dada. Weka ndoo chini kazi na
Alafu kaka, kuhusu mali nakuwaje kugawana gawana kwetu?
Kibena. Swala la kugawana mali mbona tunalizungumza mara mbili mbili. Si tumeshaongea mimi na wewe? Mimi nimekwambia hivi. Lile duka lile narudi nalo. Alafu na hii nyumba tutagawana pasu kwa pasu. Kisha uza tu tutaangalia tumepata kiasi gani, tunagawana. Alafu na kuhusu magari dada yangu, magari yale inabidi yaweke pamoja kwa sababu gereji wanaofanya kazi ya gereji ni wanaume.
Lakini kaka, Sekela naye.
Sekela?
Eh.
Ah, dada. Sekela si mtoto mdogo. Sekela yupo mikononi mwetu, sisi ndio tutakayemlea Sekela. Kwa hiyo sisi tutajua tunampangia nini Sekela. Alafu kwa kukutoa wasiwasi, Sekela tutampa lile shamba la Mvuti eka moja. Kuna tatizo gani? Dada na wewe. Mbona unashindwa kuelewa?
Na kwanza hivyo ambavyo unataka kunigebea.
Ushakuwa eh? Ushaanza kuota meno ya juu sasa eh? Sasa utaona. Mimi nimekwambia cha kufanya. Kwa hivyo mimi nilijua mimi ni wale sipendezi kwa rangi, sipendezi kwa sura wala sipendezi kwa tabia. Nyumba hii nitaichanganyika kama mkitaka sawa.
Leo ndugu yangu nimeamua kuja kukutembelea bwana. Sikufanya biashara kabisa.
Tena usingu umekatika.
Hapana. Hali ya hewa ya mawingu na mvua ikitokea hali kama hii, basi samaki wanakuwa vigumu sana kupatikana.
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Mimi sasa nataka nikutushe mzigo mzito. Naamini kwa fikira zangu unaweza ukautwisha na kutua bila kuuguza.
Mzigo gani huu?
Naona nyumba hii, magari haya na lile duka langu pamoja na mwanangu Sekela awe mikononi mwako.
Kama mauti utanipata,
Pindi atapokuwa mwanangu umkabidhi haki yake.
Fadhili Msisiri. Sasa nikitangulia mimi kufa, huoni kwamba Sekela tulikuwa tumemfikisha?
Naomba nisikie. Nia yangu mimi ni kukabidhi haki yake na mali zangu, na mali zangu, ili mwanangu Sekela atakapokuwa mkubwa mkabidhishe haki yake.
Kwa ninavyojua kwa sisi maskini kila kipato vile vile namna hiyo. Basi huwa tunabadilika. Na tukibadilika Sekela tuko katika mazingira gani? Hapana, kwa dhima hiyo mimi siwezi kuibeba. Labda nikafikiri. Ngoja basi nikafikirie.
Sasa unanipigia nini? Eh? Unanipigia nini sasa? Hivi mzee, mbona una amani sana katika maisha yako? Yaani umekaa ugomvi ugomvi ugomvi. Anaambia umenipigia kitu gani? Sina ongea mzee Jengo, umenipigia nini? Kuna mzee una matatizo gani wewe? Msogea yako. Naongea na wewe nijibu. Si ukoje? Yaani huna amani kabisa katika maisha yako. Mzee Jengua. Hivi mzee una matatizo gani? Wewe Jengua. Jengua.
Nini Sekela? Mwanangu, utaniua mimi. Kitu gani kinakushtua mwanangu?
Sasa mzee Jengua.
Nini?
Nini wewe mbona mkorofi hivyo?
Lakini mwanamke mbona mkorofi? Nini? Haya niambie.
Sasa nini mume wangu, kitu gani tumeongea nini ndani eh? Lakini mbona mzee mkorofi namna hiyo, kwani kusikiza wenzio? Eh?
Hivi mke wangu usiku kucha tunalala wote mimi na wewe. Huzungumzia habari hizo, nataka kuondoka ndio nitachelewa samaki mke wangu feri lakini.
Hivyo mzee Jenguo. Mtoto alichokwambia ulimsikiliza?
Nini?
Mwambie baba.
Naomba nataka chips.
Hivi chips wewe nimekwambia kwamba wewe nimekukataza utahalisha wewe.
Ati mama kwani talishi.
Oh,
Mbona Chacha anakula na alishi?
Tena usinitajie habari ya Chacha. Chacha wewe mwenyewe unapomuona pale kachacha. Tena Chacha ana tabia mbaya toka utoto wake. Umeona? Akilia yule hanyamazi mpaka anye mama nakunya nakunya pwa. Kamasi alikuwa anafuta kwenye pua yake kutumia ulimi. Wewe unaniambia habari ya Chacha. Tena urafiki na Chacha mwanangu sitaki. Nakuomba kabisa. Tena hizi nguo za sikukuu nilikwambia mwanangu hizi nguo hizi. Toka nimekununua sikukuu zinaganda mwilini tu. Zinafuliwa usiku, zinakauka mwilini maana yake nini? Mimi sikukuu sikununulia zingine. Umeelewa? Sina hela.
ujue mzee una matatizo sana.
Yepi?
Ujue mzee una matatizo wewe. Eh?
Yepi mke wangu?
Mara mwisho mle mtoto nguo lini?
Ah. Sina uwezo.
Naomba nisikilize. Huyo Kaude mara mwisho mlea nguo lini? Eh? Wewe kutwa na makapu ya madagaa, masamaki, kitu gani lakini mtoto wako asipokula lako ale nani? Bwana mle mtoto wako nguo unaanza kumsimanga chips tu unaongea, nguo unaongea.
Hivi mwanao kila anachokitaka basi unampa.
Si ndio maana mtoto? Wewe una mtoto mwingine zaidi ya huyu?
Maana mtoto kuna kitu atakitaka kwako utampa.
Ndio. Mzee wewe. Mzee unazeka vibaya wewe.
Ah. Sio nazeka vibaya.
Mzee Jenguo angalia.
Nitaleta haya. Kwa nini?
Mzee mkorofi wewe.
Kwani kinua viazi hamwezi kaanga wenyewe?
Eh, basi. Eh. Ah, nenda uze samaki wako ambao una faida. Wewe hela zako la nani kama jela mtoto wako?
Tunatiana nuksi asubuhi asubuhi mke wangu, lakini kwa nini kilemba kabi mkola?
Wewe sikiza nikwambie.
Ah.
Huo uzee wako huo na mtoto ndo baraka katika nyumba. Anapokuomba ndio ukienda samaki unamaliza. Sasa lalo Mungu atakula ni masamaki yote atabaki.
Na ndio mnalala na njaa. Mimi sina kula chini nakula hotelini kwa mantilie. Mna wazimu wewe na mwanao. Nyama kubwa ni.
Dada.
Kaka, nini lakini?
Shut up. Pumbavu wewe. Usichokijua kitu gani? Usichokijua kitu gani? Kwa hiyo unataka kuharibu mipango. Yaani leo ndo tunamaliza kazi. Leo tunamaliza kazi. Sitaki longolongo kabisa.
Kwa hiyo ndo umedhamiria kabisa.
Hivi wewe una matatizo gani? Tuongee mara ngapi? Dadangu nikwambie mara ngapi? Unataka tufe maskini? Kwa nini? Tumeshazungumza, unataka kuyarudisha nyuma. Kwa nini unakwenda mbele unarudi nyuma wewe? Hivi una huruma kiasi gani? Hivi una huruma hivi mali na ndugu bora nini? Sasa kwa taarifa yako, kwangu mimi mali si ndio bwana, na udugu bora mali. Na mali ni zaidi ya udugu. Chukua. Chukua nina nao. Chukua. Hiyo sukari unaipeleka wapi mpumbavu wewe? Nimeshatia kila kitu. Peleka huo uji tu. Na ole wako asipokunywa huo.
Hivi baba, Kiingereza nyie shuleni kwenu ile zamani mlikuwa mnajifunza Kiingereza?
Sekera. Tujifunze. Tulikuwa tunajifunza Kiingereza kulikoni hata nyinyi.
Oi, manake nyie shule zenu za chini ya mti tu, mvua ikinyesha mmetawanyika.
Zilikuwa shule mwanangu, ila mimi sikupata bahati ya kuendelea.
Mimi sasa hivi nitakuwa nakufundisha Kiingereza neno moja baada ya lingine, maana baba ukipona utakuwa unafanya biashara zako nchi za nje, Marekani, China, Uingereza. Nitakuwa nakufundisha neno moja baada ya lingine.
Haya mama, nashukuru.
Na uji wako tayari.
Haya, nashukuru. Nashukuru sana. Haya.
Udugu kitu gani? Kuzaliwa baba mmoja, kuzaliwa mama mmoja, kuna faida gani mbele ya mali? Potelea mbali. Ngoja nikahakikishe huko.
Aha, bwana Msisiri. Jamani, habari zenu?
Nzuri, karibu.
Asante, pole sana.
Shikamoo.
Marhaba za saizi.
Nzuri.
Kwanza rudisha na mgeni.
Haya Msisiri ndugu yangu, habari yako bwana?
Ndugu yangu, hali zangu kama hivi bado zinaendelea tu.
Ah, pole sana.
Nishapoa ndugu yangu. Sekera, kwanza kanipe begi langu mle ndani chumbani kwangu, pale kichwani pale kwenye kitanda changu.
Beba. Sehemu gani? Ah.
Haya, lile. Bwana, mimi hali zangu
Sasa ndugu yangu, ungeendelea kunywa uji maana ndio uzima wenyewe.
nitakunywa tu, usio na wasiwasi
Ndio uzima.
Kaka, vipi kuhusu hao samaki?
Eh? Ah, samaki ile kusema kweli kuna mtu kanunua ujumla.
Kwa hiyo ndio hii nyumba yako ya kwanza?
Ni begi baba.
Nimeuza jirani hapo nikaona bora niingie nije kumwona mgonjwa.
ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini.
Bwana Msisiri, naweza nikatoka kuongea na familia yako?
Hapana, wewe ndio inakulenga. Jamani, haya majumba yote mnayaona, hayo magari hapo nje mnayaona, na lile duka mimi si mali yangu, nilikuwa naziendesha tu. Sasa mazali mwenyewe kishafika, na mimi hali niliyokuwa naye sasa ni alama tosha ya kifo, alama ya kifo yangu. Namkabidhisha mwenyewe mwenye mali yake, nachelea kwamba familia isije kafaraganyika kwa mali za watu.